Eneo la Makadara mjini Nairobi, kanisa la ABC likafanya ibada ya Jumapili. Akaongoza na ibada Askofu Mary Nzyoki wa jimbo la Nairobi, wakishirikisha sifa na maombi. Askofu Mary Nzyoki akawataka Wakristo kujihoji iwapo kweli wao ni Wakristo wa kweli, kwani walio wa kweli ndio wa kuirithi mbingu.
Ni baadhi ya zile alama ambazo zinadhihirisha kwamba wewe na mimi tu Wakristo wa kweli. Naweza jipima na hiyo. Hicho ndicho kioo chako cha kujiangalia. Marks of a true Christian. Marks of a good, true, faithful believer of Jesus Christ.
Akaomba wazidi kutumainia Kristo na pia kueneza upendo kati ya ndugu, kwani hayo ni baadhi ya alama za Mkristo kamili.
You love others as you love God and yourself. Okay? Yes. Tupendane. So the first mark of a true believer, of a true Christian, ni gani? Is that person who remains in fellowship with Christ. Hallelujah. Ni yule mshiriki, ni yule Mkristo ambaye anadumu ndani ya Yesu Kristo maisha yake yote.
Akazidisha kwa kusema wasiofuata sheria za Mungu na kuzitekeleza hao wajirudi kusudi walipokee ahadi ya uzima wa milele.
Za Mungu, huyo ni Mkristo kamilifu. Obedience to the commands of God. Righteousness. Righteousness, utakatifu huo, haki, kutenda wema, kusimama katika haki kila wakati. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, ili tuweze kumwona Mungu. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Huku akizidisha kwa kuwataka waliombee sana taifa, kwani mioto ya kisiasa inaonekana kuinukia kila uchao.
Kila mtu at least kutoka tarehe 1 ama 8, tafuta siku yako ya kufunga na kuomba na kuita Mungu.
Quinton Musyoka, Undugu TV.